Naam, kwa majina anaitwa Juma Fundi Mwamboga. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Kaloleni miaka zaidi ya 52 iliyoisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, siku tukufu ya Ijumaa, nimeweza kuja hapa katika msikiti ili kuweza kujua hatima na matatizo ambayo yanakabili msikiti huu kama jamii ya Waislamu.
Naam, leo tunapozungumza kuhusu mashamba, shamba hili la msikiti liko katika kitengo gani cha mashamba?
Ama katika eneo hili la Kaloleni, mashamba kuna vitengo mara tatu. Katika Kaloleni hii kuna shamba ya community land, katika Kaloleni hii kuna shamba ya government land, na katika Kaloleni hii kuna mashamba ya private land.
Naam, na je, hii ni public utility au ni shamba la watu binafsi?
Kwanza hili shamba ambalo tunalizungumzia na tunalolitetea ni shamba ambalo liko ndani ya government land. It is not a community land. Because the government land, the community land, it is judged by history of occupation. The government land, whoever is in government land is a squatter. So we are among the squatters of the government of Kenya.
Naam, tunapozungumzia swala hilo hilo ni kwamba je, hii shamba historia yake ni ipi ukilinganisha na pengine ilianza wakati gani kufikia sasa?
Hili shamba likiwa ndani ya government land, serikali kuu imeweza kujaribu mara nyingi kuweza kuhalalisha wale wote ambao wanaoishi pale ndani ambao ni masquatter. Na pia katika huu muundo msingi wa squatter, squatter ni mtu ambaye ana structure ama analima ama hata ana shughuli fulani anafanya juu ya lile shamba. Huyu ndo squatter. Kwa hivyo serikali mara mbili mara tatu imejaribu kuweza kupimia watu ili shamba, lakini mwisho huu ambao umefika sasa, the county government of Taita Taveta imekuja kupitia kwa mradi wa KISIP kuweza kupimia watu wa Kaloleni watoke katika uskwata waingie katika uhalali wa umilikaji.
Kufuatilia kwetu ni kwamba kuna familia inayodai kwamba ina stakabadhi za shamba hili. Ni kweli?
Kuwa na stakabadhi ya shamba hili ni uongo, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea. Stakabadhi wao wanaamanisha barua ambazo ni uamuzi kutoka kotini, ambako uamuzi huo wanaodai kwamba ni stakabadhi kutoka kotini haziko baina ya Kaloleni Mosque na wao, ziko baina ya familia kwa familia. Kwa hivyo Kaloleni Mosque hajawahi kushtakiwa mahali popote.
Na je, huu mradi ulikuwa gazetted?
Mradi huu wa Kaloleni Majengo Phase 1 ulikuwa gazetted, na kwa kawaida katika gazettement ni siku 60 ama 90 za mtu yoyote ambaye ana malalamishi aweze kutoa, lakini hizi gazettement notice iliweza kuisha na sasa tayari mradi umeenda katika awamu ya pili ya register verification na plan verification. Lakini twashangaa kwa sasa ndio katika hii stage ya pili ya register verification na plan verification ndio tunasikia kwamba kuna kikao kimefanywa kutoka kwa maofisa wa National Land Government ambao ni Ministry of Housing. Tunashangaa wamekuja Voi siku ya holiday kutuambia kwamba kuna sehemu ya ardhi ya msikiti inaweza kuondolewa katika eneo la msikiti. Sasa swali kubwa tumejiuliza, kwanza wamekuja katika public holiday, siku ambayo si ya kazi. Pili, wanatuletea ujumbe kwamba wanaondoa. Swali letu kubwa tunauliza ni kwa sheria gani? Because this land, the trustee is the county government of Taita Taveta. Tunafikiria kama kuna mtu angefanya public participation na sisi ni county government of Taita Taveta because they are the trustee of the public utility. Lakini tunashangaa kikao cha leo county government hawajakuja, tunaona watu wamekuja tena wanaelekezwa na mtu fulani, jamaa moja ambaye mpaka madevu ina sijui aitwa nani huyu jamaa, ninamuona hapa sikujua ni nani, ninamuona nkuja hapa na watu wake na kisha ametoka kaenda nao. Lakini sisi kama Waislamu tumejiuliza swali kubwa ya kwamba je, ni lipi linalojiri katika hili swala? Lakini katika taarifa tuliopewa katika mwakilishi wa MCA wanasema kwamba walikuwa waliketi mahali katika hoteli. Sasa swali kubwa ni kwamba shamba la umma la serikali lafanyiwa vikao katika hoteli?
Na tunapomalizia, pengine kama lilikuwa gazetted, swala la kusimamisha kwa sasa hivi linatokana na nini ama na nani?
Hili jambo ambalo linaloendelea ndo limetia shaka kwa Waislamu wote katika eneo la Kaloleni Ward. Tuko na shaka ya kwamba kuna kitu kinaendelea hapa, ni kwamba leo tunaambiwa kuko hivi, kesho kuko hivi, na sisi hata tumejaribu kuzungumza, lakini tumebainishiwa na waziri wa ardhi ambaye ni wa county government ya Taita Taveta ni kwamba hana habari kuhusu mkutano huu. Lakini la ajabu ni kwamba kibaya chako si kizuri cha mwenzio. Kuna viongozi wengine wa kisiasa ambao ni jamii yetu wanasema hati ile eneo litengwe. Sasa tunauliza hawa wanasiasa walikuwa katika hicho kikao ambao tukiwaona wana maadili ya Kiislamu na hakuna objection yote, wao ndo wa kwanza wanasema ardhi ya umma ya county government iweze kuondolewa. Na pia kwa taarifa ambayo tuliopata kwa nduru ambazo zisizo, yani hatuwezi kuziangazia, ni kwamba Mwakilishi wa county government alisema hilo eneo la county government haliwezi kuondolewa, lakini ajabu MCA ambaye ni nominated MCA anasema kwamba hati hilo eneo liwekwe kando alafu mradi uendelee. Anasema ana hofu ya mradi kusimama. Sisi tunasema hivi, mradi hauwezi kusimama. Yule ambaye anashaka juu ya jambo lake aende kotini, lakini sisi ardhi yetu itabaki kuwa ya msikiti wa Kaloleni. Na tunawaonya hao wanasiasa, tunajua wao wanaongoza maneno katika misingi ya chuki. Sisi hatuna chuki kama Waislamu, na Waislamu hatujakosea na mtu yote. Famili hiyo hiyo inaizungumzia shamba msikiti, famili hiyo hiyo ilifanya kesi na ACK Church. Baada ya kufanya kesi na ACK Church, wao wenyewe wakaandikia ACK Church barua ya kwamba hiyo kesi sisi tumejiondoa. Lakini leo swala hili la msikiti linakuwa na mambo mengi, kuna uchochezi wa kisiasa, na ndio maana tunazungumza. Sisi tushakaa na gavana hapa hapa, tushakaa na waziri hapa hapa, na waziri akatuhakikishia, hakutuhakikishia katika misingi ya kisiasa, alituhakikishia kihalali ya kwamba this is a public utility. And any public utility within Taita Taveta County, the trustee is the county government of Taita Taveta. So whoever need to be instructed, whoever need to be counted is the county government, not the innocent Muslims of Kaloleni. We are being tortured day and night. But our big surprise is, where are our politicians who cannot stand for the truth of the ownership of this land?
Na hatari ni gani kwa jamii ya Kiislamu iwapo hilo litatendeka?
Hatari ni kwamba wale wanaodai hili shamba haki zao zote wameuza. Baada ya kuwa wameuza haki zao zote, wanafata ardhi ambayo imelindwa miaka yote na Waislamu. Hata kwa ushahidi tutakupeleka ground uone hiyo ardhi imezungukwa na manyumba. Swali kubwa tunauliza ni nani aliyelinda hii ardhi mpaka leo haijaguswa na mtu? Ni Waislamu. Leo Waislamu hawa hawa waliolinda hilo shamba ndo ati Waislamu leo wananyang'anywa hilo shamba, na sisi tukwe twende wapi? Pili, hawa watu ambao wanaodai hili shamba wanania kudai hili shamba, wameliuza. Sasa wanadai, wanashangaa pesa za watu watarudisha wapi? Watu wanatoka hapa wanakwenda Nairobi. Tunasikia mmoja ameandikwa yeye kazi yake ni kufagia msikiti Jamia Mosque. Sasa wewe utafata kazi ya kufagia msikiti Jamia Mosque ama utafata mambo ya kwenda kusumbua Waislamu wa Kaloleni ambao kila siku wanaamka wakitafuta riziki zao, kulea watoto wao, kusomesha watoto wao? Leo unawakosesha amani siku kama leo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waislamu wote wa Kaloleni wako na tension. Kwa nini tunapewa tension na mtu mmoja na amepaka madevu ina anazungusha watu hapa, anaenda kwa maofisi Nairobi? Kwani hiyo Nairobi yeye ni kama nani huko? Sisi hatutaenda Nairobi, lakini kama Waislamu, sisi Waislamu tunaambiwa jihadi ya kwanza iliisha na Mtume ya kupigana vita. Jihadi ya pili ni ya kulinda nini? Ama imani. Sisi tutapigana jihadi ya kuhakikisha eneo la ardhi ya Mwenyezi Mungu halitaenda hata nukta ya incha, labda tuwe kaburini. Na hata tukiwa kaburini leo, tunapozungumzia masuala ya kaburini, imani yetu inatuambia mwanadamu ataondoka duniani siku ya ufufuo. Mwanadamu ataondoka duniani siku ya hukumu. Kwa hivyo inamaanisha yoyote anayekufa bado tuko nao hapa. Kwa hivyo mzee Rashidi tuko naye hapa, mzee Salimu tuko naye hapa, kina mzee Kitonga, kina mzee Athmani Maganga, wazi kina mzee Mwamboka, wazee wote bado wako hapa. Kwa hivyo kuna wengine wanalilinda kiroho na kuna wengine twalilinda kinguvu. Sasa baba zetu wanalishinda kiroho na sisi twalilinda kinguvu, ili hali ili shamba tulinusuru. Lakini ewe mwanasiasa unaijifanya una hodari wa kuzungumza, unaojifanya wewe kwamba umejificha kwa mwavuli ya baba wa babe wako wanaokupa uongozi kila siku kwa minajili ya kwamba ujenge sifa yao, lakini kumbe unaangamiza sifa yao ya kuangamiza na kukosesha amani Waislamu wa Kaloleni, kusema ardhi yao iwekwe kando ati mradi uendelee wasipate stakabadhi. Mwenyezi Mungu naye yuko hai na atahakikisha kwamba haki imetendeka. Sisi kama Waislamu wa Kaloleni tunasema, enyi wanasiasa mnaotushika na gloves, msiotaka kujidhihirisha wazi, mkajua msimamo wenu. Waislamu wa Kaloleni tuliamka saa 12 tukawachagua, tukijua nyinyi ndo ngao yetu na kutupatia amani ya roho zetu manyumbani mwetu. Leo sisi twaumia wenyewe peke yetu, twaelezwa maneno yasiyokuwa na miguu wala mikia. Mwenyezi Mungu naye pia atatunusuru. Kwa hayo machache nashukuru. Nafikiri si mimi siko peke yangu, mimi nikiwa kama mmoja wa wazee, lakini kuna wazee zaidi ya mimi. Tuko na bibi ya mzee Abdalla, ambaye mzee Abdalla ni mtoto wa Rashid wa moja, ambaye huyu bwana mwenye kidevu adai shamba la kwao, lakini ile shamba kama kweli ni haki la La familia lingekuwa limepewa kwa familia, lakini shamba hili lilikabidhiwa rasmi msikiti wa Kaloleni miaka zaidi ya 60 na iliyoisha.
Naam, wanapopeleka swala mbele na pengine wabomoe msikiti kwa sababu wanadai hapa ni kwao, itakuwaje? Ama wamepeana pendekezo la kujenga msikiti kwingine?
Mimi nakwambia ndugu yangu, nimezungumzia jambo jihadi. Hakuna mtu ambaye ana msimamo mzuri wa imani yake na kulinda imani yake kama Muislamu. Sasa yule aliye mwanamme anayejificha ndani ya vitengo ambavyo it is invisible, sisi kama Waislamu tuko hapa, tuko tayari kwa lolote, lakini sisi tuna ujasiri, tuna ujasiri ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko nasi. Tuna ujasiri ya kwamba kifo ni kama pochi zetu tunazotembea nazo kwa mifuko yetu. Sisi tumezaliwa kutegemea majasho yetu, si majasho ya kuzunguka na kujifanya warembo. Watu mnajua kuswali, kusimamisha ibada kwa kupaka videvu ina, mkizunguka kando kando. Sisi tutapambana na nyinyi, hatujawahi kujipaka videvu ina. Wanaopaka ina ni wanawake.
Endelea mama.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mimi niko hapa kwa majina, naitwa Zaina Hamisi, mke wa Mzee Abdalla, na nimesimama mimi kusema ile haki ya Mwenyezi Mungu hapa. Tangu mimi nikikua bado hii ploti ilikuwa ni msikiti vile vile. Mzee watu alitoa wafu wakati huo, hata tulikuwa hatujazaliwa wala hatujulikani. Nikija mimi nilikuta, niliolewa hapa, nilikuta msikiti ulikuwa mzee amejenga kwa mikono yake. Na wakati mimi nilikuwa nataka kujenga hapa, aliniambia mko wangu hauwezi kujenga hapa, tutakwenda mbele hapa. Nilitoa wafu mama tangu enzi hizo zangu, na sitakubali mjenge hapa karibu, kwa kuwa mtakuwa na watoto wenu na wajukuu zenu. Na tuliruka barabara kwa chini tukaenda jenga huko. Hapo mko wangu alisema barabara hii na barabara hii, hapa katikati nimetoa ni wafu mama, kutoka leo mpaka kesho mbele ya haki nikifa, usimame useme. Ukitaka kurudi hapa, hapo tulikuwa na nyumba hapa. Akasema ukitaka kurudi hapa, urudi hapa tulikotoka, ni kwako wewe, ndio mkaza mwanangu wa mwisho. Na walijenga wao hao majangili wanaotaka ploti ya msikiti. Tukamaliza kule, wao akauza wakamaliza, akasahau kama walizaliwa watoto eh? Badala ya kuchumia watoto haki yake, amegandamiza mama yao kung'ang'ania ploti ya msikiti. Wakati wa kila pilau na magoraleso alikuwa hajajua kama watoto atakuwa wajenge. Kwa nini? Mimi nasema haki kwa Mwenyezi Mungu mpaka kesho nikifa, ama hata kesho kiama. Hii ploti ni ya msikiti. Kwa mko wangu, babu yake ako pale, ndikokuwa nimesimama nako, nilikuwa nataka kujenga hapo kulikojengwa madrasa, na akaniambia mama, sitakubaliana na wewe, tutaruka barabara kwa chini kwa chini. Na tulipofika tuliambiwa, wewe nenda hivi, wewe nenda hivi, wewe nenda hivi. Kila mtu alikabidhiwa kwake na baba yao mwenyewe mzima na afya yake.
Sawa.
Sasa leo watoto babake mwenyewe hajadai, yeye mjukuu adai vipi ploti ya msikiti? Na ni kwa babu yake, si kwa babake. Kwa nini asidai kwa babake? Sasa baba, hiyo ni dhulma, na siwezi kusimama na kinyume kwa jina la Mwenyezi Mungu. Allah iwajua na iwaona. Hata nikisimama hivi hapo alipo mzee Rashidi aniona mkaza mwanangu amesimama na nimetimiza wajibu. Tulikuwa tumejenga nasari hapa, na alisema jengeni, mkimaliza ploti yenu ya Kalela rudisheni nasari yenu Kalela. Ilirudi haikurudi, ilirudi ikabaki Kalela kata uwanjani kwao. Sasa wao wametokea wapi wajukuu? Wameingizwa na nani? Ikiwa Salimu mwenyewe hajasimama na ndugu yake wakateta hata siku moja, watoto wajukuu wakuja kuingilia mbavuni wametokea wapi?
Sawa.
Wamwogope Mungu na wamheshimu Mungu, na kesho mbele ya haki watayakuta, yatawakuta, na warudi kwa Mwenyezi Mungu waombe msamaha, lakini wanapoteza mpaka vizazi vyao kwa jina lake Allah, ikiwa ndio mweza alotuumba. Tumheshimuni Mwenyezi Mungu, lakini hapa ni ploti ya msikiti, na naomba Islamu yoyote mpaka Tanzania, nataka haki ya hapa.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Ali Murtadha Abdallah Mtoto. Hayo ndio majina yangu. Nafikiri mengi yamezungumzwa kuhusu hii ploti ya msikiti. Mimi nafikiri nitaingia mahali yale ambaye nitadondoa yale ambaye yalikuwa hajazungumzwa. Kwa ukweli kabisa, Hii plot hapa nafikiri kuna floor inaonekana pale, ilikuwa ndio msikiti wa zamani na ulikuwa ni wa udongo. Naona bwana, baada ya huo msikiti wa udongo tukapata wafadhili walikuja wakatujengea huu msikiti unaouona hapa. Na hii plot, huo msikiti wakati umejengwa, mimi nilikuwa mtoto mdogo, ambavyo sasa umri wangu nina miaka 74. Hii plot ilikuwa imeshatolewa ya msikiti, na kwa ukweli hii ploti si ya leo wala si ya jana. Hao vizazi vyote unaona hao wako hapa wamezaliwa na wakakuta hii ploti iko hapa. Kwa ukweli kabisa, huyu mzee Salimu akiwa railway, alitoka railway akaja hapa. Alipokuja hapa mzee Salimu, kwa ukweli tulikuwa na yeye hapa, na aliwahi kuchaguliwa kiongozi wa msikiti huu akiwa kama mweka hazina, na wakati kamati zilikuwa zinachaguliwa hapa, yeye ni mmoja alikuwa akizungusha zile kamati kuonyesha ploti ya msikiti.
Sawa,
Nasikia sasa, ajabu ni kwamba twasikitika, mtoto wa jana wa juzi, ambavyo mamake akiolewa hii ploti ilikuwa iko hapa, amekuwa paka amekuwa mtu mzima vile, anaambiwa ati ana kidevu amepaka rangi. Sasa sijui ni urembo ama sijui ni nini, lakini bwana, mimi nasema hivi, ploti ni msikiti, na mimi ndio chairman, nilichaguliwa na Waislamu wa Kaloleni, na tulivyochaguliwa ukatokea upimaji, mimi ndio nimepima hii ploti yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na wakati nikipima hii ploti, hao mabwana anayedai hii ploti sijawaona. Kila mmoja aliambiwa asimame ndani ya ploti yake, lakini sijawaona. Baada ya kupima ndipo sasa wakawa wamekuja kujitokeza. Tumewahi kufanya makesi mara mbili mara tatu, lakini tulienda mpaka tukafikia mahali hii ploti ikasemekana kwamba county government ikasema hii ploti ni ya msikiti, na tuna ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hii ploti ni ya msikiti.
asante,
Kwa hivyo yeye kama amekuwa na hali zingine alijaribu kuchimba chimba hiyo ploti, kwa hivyo ajipange, yale atakayotokea ni yake, sio yetu sisi. Sisi tunajua ploti ni mimi nafikiri sitakuwa na mengi.
asante.
Kwa majina naitwa Khalid Mohamed, mimi na mfanyikazi wa ofisi ya Mheshimiwa Chome ambaye ndio mbunge wetu wa eneo la Voi, na ni masikitiko makubwa sana kuona kwamba sisi jamii ya Kiislamu tunanyanyaswa katika karne hii ya sasa, ambapo ardhi kama hii ni ardhi ya jadi, na la kusikitisha ni kwamba kuna kamati zilikuwa zimechaguliwa ambapo zilikuwa zinasimamia pamoja huu mradi wa KUSIP. Lakini la kushangaza ni kwamba tunaona hata chairman mwenyewe wa kamati ya KUSIP hana habari wakati mkutano unaletwa hapa. Sasa hili ni swala la kusikitisha. Tumeongea na mheshimiwa wetu mbunge, na mheshimiwa mbunge amesema yeye hatakubaliana na dhulma ama mtu yoyote ambaye anataka kugrab mali ya umma. Amesema huyo ni adui wa jamii, hatakubaliana naye na wala hatakubaliana na tendo kama hilo, yeye akiwa kama kiongozi wetu wa eneo la bunge la Voi. Kwa hivyo sisi tunakashifu, sisi tunalaani vikali. Huyu mama ameongea hapa ni nyanya yetu. Kama nyanya kama huyu anakuambia huu ulikuwa ni ardhi ya msikiti, wewe mjukuu washindana kama nani? Tafadhalini tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Fimbo ya Mwenyezi Mungu ni kali na adhabu yake ni mbaya. Kwa hayo machache, sina mengi ya kusema ila nikusema asante.
Kutoka kukua kwangu mpaka sasa hivi ninavyoelewa mimi, eneo hili la msikiti ni la Kaloleni. Mwanzo nilikuta msikiti ukiwa umekandikwa na matope, na mswala ule wa kusalia niliupata mimi ukiwa ni majani ya migomba ndio ilikuwa imetandikwa ndani, watu wakiswalia. Kulikuwa wakati huo taa za koroboi ndio walikuwa wakiasha wakiswalia nazo. Kukua kwangu mimi mpaka dakika hii nina miaka 64. Msikiti huu ulikuja jengwa ukabadilishwa ukatolewa ule wa matope ukawa ni msikiti sasa ambao tunaendelea kuswalia. Lakini cha kunishangaza mimi ni watu wametokeza wanasema hili eneo ni lao, ambalo ni jambo la kusikitisha sana tena sana. Wajukuu ndio ambao wanadai.
Si ati ni mzee ambaye ameachwa na baba yao ndo adai, ni wajukuu, ambalo ni jambo la kusikitisha sana katika kama sisi Waislamu tudai vitu kama hivi ambavyo vimetolewa ni wakfu. Mwenyewe aliyetoa alienda mbele za haki. Kama ingelikuwa yeye aweza kurudi akaja akaona haya, kwa kweli ingekuwa ni kitu cha kusikitisha sana tena sana. Mimi kitu ninachoomba, hawa watu hatutawapa nafasi, na kama mimi ambaye ni Islamu wa hapa Kaloleni sikubaliani nayo hata kidogo. Asanteni.
Asante.